Pende yatima, tuwasaidie yatima, kwani hujui kesho mwanao atasaidiwa na nani. Haujui kesho mwanao na wewe atasaidiwa na nani. Na tumefurahi kwa maneno mazuri mlioyasema. Sasa hivi kuna hali hiyo ya ukatili, wazazi wameacha kutimiza jukumu lao la malezi. Leo mtoto anafanyiwa vitendo vya liwati, ulawiti, ima primary, ima kule kwenye kindagati ama shuleni, lakini mzazi huyu ni mama na huyu ni baba, hafuatilii yani uhai wa mtoto, afya ya mtoto, mtoto ana hali gani. Na tunaambiwa kwamba takwimu zinaonyesha watoto hawa wa kiume ndio wanaolawitiwa sana. Sasa hii ni hatari zaidi.
Lakini katika haya tunakumbushwa pia katika hadithi za Mtume na Qur'an tukufu, katika madhambi makubwa, dhambi mojawapo katika dhambi saba ni kudhulumu yatima. Kwa hiyo tupeane rai, ndugu zangu Waislamu, katika hili turudi katika vitabu mliojaliwa kusoma, na sisi maamuma ametutania hapa shehe, tuna Google hivyo hivyo, tuna Google, tunaangalia, tunachukua tafsiri sahihi, tunalinganisha na kugugo, tunapata maarifa, siku zinaendelea. Kwa hivyo ni jukumu letu, ni jukumu letu hilo, haliepukiki. Na hawa mayatima wapo miongoni mwetu, achilia mbali familia za mbali, katika familia zetu tunao, na wengine wako mbali na sisi, lakini wote wanatambulika kwa neno moja tu, yatima. Kwa hivyo rai yangu kwa Waislamu wenzangu kwamba tulichukue katika bajeti zetu tunazoziweka za kila mwaka au za kila siku, kama una uwezo sana, basi kile kidogo tunachojaliwa tuweze kugawana na jamii hii.
Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama kwa hakika wale wanaokula mali za yatima, wale wanaowadhulumu mali zao yatima, na kwa kufanya hivyo wao wakaona ya kwamba wamefaulu, wamewaweza watoto hawa mayatima kwa kuwadanganya danganya, bal huwa sharru lahum, bali hivyo wanavyovifanya hayo wanayowafanyia watoto hawa mayatima, wanajiwashia moto mkali sana ndani ya matumbo yao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi ya aina saba, aina ambazo zinaangamiza nafsi ya mtu. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni madhambi gani hayo ambayo yanaangamiza nafsi ya mtu? Miongoni mwa hayo madhambi saba akawaambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa aklu mali yatima, ni kula mali ya yatima.
Nimekuwa nikijifunza mambo mengi sana juu ya hawa watoto. Mapito wanayopitia kila siku wanazungumza, sio kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu kila mtu kampangia mapito yake yapite. Kama Mungu hajayaruhusu hayawezi kutokea. Tuendelee tu kuwaombea wapate malezi bora kule waliko. Nimekuwa nikizungumza na vituo mbalimbali vya watoto, inafikia watoto wanazungumza. Kuna baadhi ya vituo vinakuwa vimo watoto wamo ndani. Sasa juzi nilipata fursa pia kuongea na watoto Kahama, wakasema mtu kwenda kuwaona, hata kuwaona tu, sio uwapelekee chochote. Wanasema wana hamu hata kuona tu mtu anakwenda kuwasalimia. Yaani mtu anavyokuona hivi unakwenda, wao wanafarijika sana. Sasa unakuta wamo ndani, mtoto mwaka mzima hajatoka, labda wanaotoka wanaokwenda shule, wengine wana changamoto mbalimbali. Basi ndugu zangu, wageni waalikwa na wote tulioko hapa, tupate fursa hii. Ukipata nafasi unakwenda kuwatembelea watoto hawa. Wale watoto wana shida. Hasa mimi ambacho kinanipa uchungu zaidi ni wale wanaowalea. Unakuta kituo kimoja kina watoto 105, watu wanahudumia watu watano. Angalia wana moyo kiasi gani wale watu. Ni kuwaombea sana.